الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusi Almuhimmati Li'ammati Al-Umma للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na katika darsa iliyomalizika tulifikia katika sehemu inayosema wa min hadha almuntalaqi akhadha ash-shaykh rahimahullahu ta'ala huna yubayyinu ma yata'allaqu bihaqiqati ash-shirki wa anwa'ihi. Hiyo ndio sehemu ambayo tulikuwa tumemaliza katika darsa iliyomalizika, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika kipengele ambacho shekhe amesema qala rahimahullahu taala, amesema rahimahullahu taala, akiwa na maana aliyosema hapo ni Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatun min Allah. Anasema ashirku al-akbar, shirki iliyokuwa kubwa, yujibu hubut al-amali, inawajibisha kuporomoka kwa matendo. Shirki ambayo ilikuwa kubwa, yujibu, inawajibisha hubut al-amali, kuporomoka kwa matendo, ai butlanu al-amali kullihi, maana yake kwamba kubatilika kwa matendo yote, ikiwa kwamba mtu amefanya shirki iliyokuwa kubwa ya kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Az-Zumar aya nambari 65 mpaka 66, Allah anasema walaqad uhiya ilaika, na kwa hakika pamefunuliwa wahi kwako wewe, wa ila alladhina min qablika, na kufunuliwa wahi kwa wale ambao waliopita kabla yako. Pamefunuliwa wahi la in ashrakta, ikiwa kwamba wewe utashirikisha, la yahbatanna amaluka, basi yataporomoka matendo yako, kwa maana yatakosa malipo ya kulipwa matendo hayo. Kwa nini yakose malipo? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataa ibada ambazo zitakazofanywa kwa ajili yake, lakini ndani yake ikawa anashirikishwa mwingine asiyekuwa yeye. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekula hasara.
Bali Allah subhanahu wa ta'ala fa'bud, mwabudie huyo, wa kun, na kuwa wewe minashakirin, miongoni mwa wale wenye kushukuru. Wenye kushukuru hawa sifa yao ni wale ambao wenye kutekeleza amri za Allah jalla jalaluhu na kuacha yale ambayo Allah alikuwa amewakataza. Na miongoni mwa yale ambao walikuwa wamekatazwa ni jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fashirku, basi eleweke shirki muhbitu lil a'mali kulliha, ni yenye kuporomosha matendo yote. Kwa maana matendo yote yatakuwa ni yenye kuporomoka, ni yenye kukosa malipo kwa kule kushirikishwa Allah ndani ya matendo hayo. Wa hadha amrun, na hili ni jambo ambalo auha Allahu bihi ila nabiyihi alayhi salatu wassalam, na hili ni jambo ambalo Allah jalla jalaluhu amemfunulia wahi mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa auha bihi ila jami'i nabiyyin, na ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewafunulia wahi mitume wote min qablihi, kabla yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah akasema walau ashraku, na lau kwamba wangelishirikisha, la habita anhum ma kanu ya'malun, basi pengeliporomoka kutoka kwa wao ma kanu ya'malun, yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya katika yale matendo yaliokuwa mema, katika yale matendo yaliokuwa mazuri, pangaliporomoka kwa wao yote yale ambayo walikuwa wao wameyafanya wakati walipokuwepo huko duniani. Tayari matendo yao hayo yameporomoka hali ya kuwa duniani, wakifika akhera hawatopata malipo kwa sababu wamemshirikisha Allah katika yale ambayo walikuwa wameyafanya. Allah anazungumza hayo katika Suratul An'am aya nambari 88. Wadhalika, na hayo, anna shirka al-akbar, hakika shirki iliyokuwa kubwa, idha khalata al-amala, itakapochanganyika na matendo, qalla al-amal, matendo hayo yakawa ni madogo, au kathura, au yakawa ni mengi, batala ajma'uhu, basi panabatilika ule mjumuiko wake, kwa maana ule wingi wake, matendo hayo yanabatilika. Wafasada kulluhu, na matendo hayo yote yanakuwa ni yenye kufisidika. Walam yuqbal minhu, na wala hapakubaliwi kutoka kwake mja huyo shay'un, chochote kile, kwa sababu ameshirikisha ndani yake. Wa hadha yustafadu min babi al-i'tibar bin-nadhar fi al-umuri al-mufsida. Wa hadha yustafadu, na hili au jambo hili panapatikana faida min babi al-i'tibar, kutoka katika ule mlango wa kuweka mazingatio, binadhari, ya kuangalia, fil umuri almufsida, katika mambo yenye kufisidi, katika mambo ambayo yenye kuleta ufisadi. Kwa maana hili jambo ambalo tunaloambiwa kwamba mtu akifanya basi yeye anakuwa amemshirikisha Allah, na kule kumshirikisha kwake Allah kunapelekea matendo yake yote yenye kufisidika. Kwa hiyo hili linatupa faida sisi tuwe na mazingatio ya kuangalia yale mambo ambayo yenye kufisidi, lisiwe hili tu, bali kila ambalo litakalokuwa linafisidi matendo, basi mja atanabahi nalo, azindukane nalo na awe makini nalo na ajitahidi kujiepusha nalo jambo hilo, ili isije ikapelekea matendo yake yakawa ni yenye kufisidika na yakawa yamekosa malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha babun, na mlango huu tajid kathiran minan nas, utawakuta wengi katika watu yatafaqahu fihi, kwa maana wao wanafahamu ndani yake na wanajua ndani yake. Wayandhuru fi tarattubi alfasadi, na kuangalia na kuzingatia. Yandhuru fi, ina maana ya kuzingatia.
Na kuzingatia ile mipangilio ya ufisadi, ala ittisali baadhi al-ashyai, juu ya kuungana baadhi ya mambo, bibadhi, kwa mambo mengineyo. Kaifa yasri alfasadu fil jamii, namna ya ufisadi unavyokuwa unapata ulaini katika mambo yote. Kwa maana anasema mlango huu utakuta wengi katika watu wanafahamu ndani yake na wanazingatia ile mipangilio ya ufisadi juu ya kule kuungana baadhi yake kwa mengine. Kaifa yasri alfasadu fi jamii, vipi ufisadi unakuwa unapata wepesi ndani yake katika yote. Kwa hiyo watu wanazingatia hivyo. Bal hunaka ulumun, bali kuna elimu qaimatun, ambazo zilikuwa zenye kusimama ala muraati hadha aljanib, juu ya kuchunga huu upande, fi hifdhi al-at'imati wal aghdhiyati, katika upande wa kuhifadhi vyakula na vile ambavyo vinavyoliwa vikatia nguvu katika kiwiliwili. Wa kaifa, na vipi, annahu law wudi'a kadha ma kadha, na lau kwamba pangeliwekwa kitu kadha pamoja na kitu kadha, la afsadahu, kingelifisidi. Watamalu alihtiyatu alkafiya, na hufanya kazi vile vidhibiti vile alkafia, vyenye kutoshelezesha, hifdhan litaam, kwa ajili ya kuhifadhi nini? Chakula. Nini anakusudia? Anakusudia kwamba kuna elimu ambazo zinazingatiwa kwamba sisi tukichanganyisha kitu fulani na kitu fulani, je, hapa patokezea kuharibika kwa chakula au chakula hichi kitakuwa kipo katika quality yake na kitabakia kuendelea kuwepo? Kwa hiyo hufanya nini? Experiment. Wakaingiza vitu hivi na hivi, wakaona hichi kinaharibu chakula hichi, kwa hiyo kinakuwa kinaondoshwa pale, lakini hichi tukiweka kinadhibiti chakula hichi kisiharibike. Kwa hiyo hapo hufanya kazi vile vidhibiti ambavyo vyenye kutoshelezesha, hifdhan litaam, hali ya kuhifadhi chakula, wa man'a lilfasadi, na kuzuia ule ufisadi. Wa ayu fasadi, na ufisadi gani? Wa ifsadi, na kule kufisidi ambako kulikokuwa ashaddu, kulikokuwa kubwa zaidi, mina shirki, kuliko shirki. Sasa ikiwa watu wanadhibiti vyakula, ikiwa watu wanadhibiti vitu vyao visiharibike, visiingie katika kuharibika, visifisidike, sasa ufisadi gani ambao ulikuwa mkubwa au kufisidi gani ambavyo ulikuwa mkubwa kuliko jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Idh huwa yufsidu al-amala kullahu, kwa sababu shirki inafisidi matendo yote. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuwa kinatekana kiekewe kidhibiti kilichokuwa kikubwa sana ni shirki. Kwa maana shirki ni jambo ambalo linatekana kwamba liekewe udhibitifu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Wayufsidu dunya almar'i wa akhiratahu, na shirki inafisidi dunia ya mtu na akhira yake vile vile. Wayakunu waliyadhu billah, na anakuwa mja huyo, na tunataka ulinzi kwa Allah na tunajilinda kwa Allah, fi khusranin mubin, anakuwa mtu huyo katika khasara ambayo ilikuwa ya wazi wazi. Wa in kanat hunaka salawatun, hata ikiwa kwamba huko kuna swala anaswali, akizingatiwa yeye kwamba ni mtu ambaye anatekeleza swala tano au siami au funga, kwa maana ni mtu ambaye anatekeleza funga, au sadaqatun, au kwamba kuna sadaka ambazo yeye anazifanya. Kwa maana hata ikiwa huko kuna swala tano ambazo anaswali au funga ambazo mtu anafunga, au sadaqatun, au kuna sadaka ambazo yeye alikuwa yuko nazo, maanake hata vikiweko vitu hivyo, lam tuqbal lifasadihi, hapatukubaliwa kwa ule ufisadi wake shirki ambao ulikuwa imeingia, bidukhuli shirki ala al-amal, kwa kuingia ile shirki juu ya yale matendo. Kwa maana hapatukubaliwa sala zake, hapatukubaliwa funga zake, hapatukubaliwa sadaka zake, hapatukubaliwa matendo yake yote ambayo yeye anayafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamshirikisha Allah jalla jalaluhu, na hakuzingatia kwamba jambo hilo ni jambo ambalo Linaporomosha matendo ya waja. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla katika Suratul Maida aya nambari, katika Surati Tauba aya nambari 54 anasema wama mana'ahum, na wala hakuna ambacho kilichowazuilia wao, an tuqbala minhum nafaqatuhum, kukubaliwa kutoka kwa wao, nafaqatuhum, kule kutoa kwao zile mali zao na vyakula vyao, illa, isipokuwa lilowapelekea kwamba wao wasikubaliwe na wazuiliwe kutokukubaliwa, annahum kafaru, ya kwamba wao kafaru billahi wa birasulihi, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa birasulihi, na kumkufuru mtume wake. Waqala ta'ala, na Allah akasema katika Suratul Maida aya nambari 5, wa man yakfur bil iman, na yeyote ambaye mwenye kukufuru imani, kwa maana akaukanusha Uislamu na akakufuru imani moja kwa moja, akaingia katika jambo la kumshirikisha Allah, faqad habita amaluhu, basi elewe kwa hakika matendo yake yanakuwa yameporomoka. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo akhira atakuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekula hasara. Qala rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatun min Allah, wal khulud fi nari, na kukaa milele motoni, liman mata alayhi, kwa yule ambaye atakayekufa juu ya hiyo shirki. Ai, maana yake man mata ala shirki, yule ambaye atakayekufa juu ya shirki, laisa lahu yawma alqiyamati, hakuna kwake yeye mtu huyo siku ya kiyama, illa an-nar, isipokuwa ni moto, mukhalladan fiha abada al-abad, hali ya kuwekwa humo milele milele na milele. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyathibitisha hayo, katika kuonyesha kwamba shirki ni jambo ambalo kwa baya sana. Allah anasema ma kana lilmushrikina, haiwi kwa washirikina, an ya'muru masajid Allah, kuimarisha misikiti ya Allah, shahidina ala anfusihim bilkufri, hali ya kuwa wao wanashuhudia juu ya nafsi zao kwamba kuna ukafiri. Haiwi kwa washirikina kuweza kuimarisha misikiti. Kwa nini? Kwa sababu kwa wao kuna shirki, kwa sababu kwa wao wameingia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili inapelekea kwamba wao wasiweze kuweza kuimarisha nyumba za Allah jalla jalalu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao zinaonyesha kabisa wakiipewa misikiti basi wao watakuwa ndani ya misikiti wanaingiza ule ushirikina wao. Majini watakuwa wanaweka ndani ya misikiti, majini watakuwa wanawachinjia ndani ya misikiti, majini watakuwa wanawaimbia nyimbo zao ndani ya misikiti, majini watakuwa wanawapigia viwale vyao ndani ya misikiti, kama msikiti mmoja ambao ulikuwa umebadilishwa jina ukaitwa msikiti wa Rambaramba. Kwa maana wale maimamu walikuwa wao hawaaminiani, uongozi wa msikiti hawaaminiani, kila mmoja anamshuku mwenzake. Kwa hiyo akasema hebu tuwaite wale rambaramba wajetoe vitu humu kibla, yani kibla maana katika kile kijumba kile ambacho anaingia imamu. Sasa wakaitwa rambaramba na vigoma vyao, wakapiga ndani ya msikiti vigoma ili kutoa huo uchawi ambao walikuwa labda mzee fulani kauweka dhidi ya mzee mwenzake. Kwa hiyo wakaingia na waganga siku zote wakiingia pahala, hata kama hakuna uchafu wala hakuna ubaya, watakufanyieni kwamba wakusababishieni uongo fulani ili muamini yale ambayo wao walikuwa kunayo, kwa sababu ni watu ambao walikuwa waongo, ni watu ambao walikuwa wanafanya mazingara, wanaroga akili za watu. Saharu ayuna nnas, huyaroga macho ya watu, watu wakadhania kwamba ni ya kweli, kumbe ni ya uongo. Lakini wewe kama uko pale unaleta afkari, Unajielekeza kwa Allah, unajua kwamba kumbe yule kachukua kitu kile kakiweka hapa na kachukua kile kakiweka hapa. Unaona sasa kwamba uongo wanaofanya ni nini? Ni uongo. Na inawezekana wakakusababishia wewe, wakakwambia kwamba uondoke, yani yale mambo yao unawaharibia, kwa maana uondoke pale, yale mambo yao unafanya nini? Unawaharibia, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa wao wanajua kwamba mambo hayo ni mambo ambayo yenye kupelekea pahala ambapo palipokuwa pabaya sana, na mambo yao yatawapelekea kwamba yaharibike, wasiwe ni wenye kufanikiwa katika mambo yao hayo. Kwa hiyo ili wao wafanikiwe wakuondoshe wewe maeneo yale, kwa sababu wanajua kwamba huyu kuna nguvu hapa ambayo ilikuwa kubwa zaidi inapambana na wao. Sasa wanayaroga yale macho ya watu na kuyaweka katika pahala ambapo palipokuwa pa kuamini yale ambao wao walikuwa kunayo. Wewe mtu anakwambia kwamba anaingiza kisu katika nini, katika kichwa chake, au anamkata mwenzake, au anajiwekea panga la kichwa, au anafanya kadha wa kadha. Sasa na damu unaziona zina miminika, ni uzushi, kwa sababu katika watu ambao wanaogopa kufa washirikina, katika watu ambao wanaogopa kufa nani? Washirikina nambari moja, wanaogopa kufa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, vipi wao waseme kwamba wajikate? Vipi waseme wao kwamba wajichome? Ule ni uzushi, wamearoga macho yenu au wamearoga macho yale ambao watu wanaoangalia na watu wakaamini kwamba ni kweli, kama vile ambavyo walivyorogwa macho ya nani? Macho ya wale ambao walikuwepo katika zama za Nabiullahi Musa. Macho yao yalirogwa, wakaona kwamba ni jambo ambalo lilikuwa la sawa, ni jambo ambalo lilikuwa ndilo hali ya kuwa kwamba ni jambo lilokuwa si la sawa, ni jambo ambalo kwa liko kinyume na uhalisia, lakini wao wakaona kwamba ni manyoka. Mpaka Musa naye akaona kwamba nini ni nyoka, akakimbia, akaona mbona hali hii? Akaingia hofu Musa katika nafsi yake, akaambiwa asiogope wala asiingie hofu, kwa sababu hiyo ni hali ambayo inapelekea pahala ambapo pa kurogwa tu yale macho. Ni hali ambayo inapelekea kwamba mtu akiingia hofu ya kiwango hicho, basi asiwe ni mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hali ambayo walikuwa kwa washirikina. Ai wal halu annahum, maana yake kwamba na hali ya kwamba wao shahidina, hali ya kuwa ni wenye kutoa ushahidi ala anfusihim, juu ya nafsi zao, bilkufri, kwa ule ukafiri, biiqamatihim, kwa kule kusimamisha kwao, ala ibadati lasnam, juu ya zile ibada za kuabudia masanamu, watawajuhi bilibadati lilawthan, na kuelekea kwao kwa zile ibada za kuabudia masanamu. Ulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao yameporomoka, yamekosa malipo. Wa finnari hum khalidun, na hao motoni watakaa milele. Ai abada al-abad, wao watakaa motoni milele. La yuqda alaihim, hapatopitishiwa hukumu kwa wao, fayamutu, ikawa ndio sababu ya kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hapatokhafifishwa kwa wao kutokana na ile adhabu yake, sababu wao tayari wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wakati walipokuwa duniani. Na yote ambaye atakayemshirikisha Allah na akafa na shirki yake, basi huyo anakuwa katika pahala ambapo alipokuwa mabaya sana. Na ndio maana sisi siku zote huambia wale washirikina, wale waganga, wale ambao wanapiga viwale, wale ambao wanawachinjia majini, wale ambao wana mizimu, wale ambao waliokuwa wanakwenda kusujudu katika makaburi, kwamba waachane na shirki zao, kwa sababu mtu akifa hali ya kuwa na matendo yale ameshikamana nayo, basi huyu akifa amekufa kifo ambacho kilichokuwa kibaya sana, na akifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anaingia motoni milele. Na mashetani siku zote lengo lao ni kuwapoteza waja, kuhakikisha kwamba wao hawa mashetani wanawatoa wale waja wenye kumwabudia Allah katika ile ibada ambayo wanaoifanya, na kupelekea pahala kuwaingiza katika mabalaa na kuwaingiza katika vifo vyao ambavyo Watakavyokufa katika hali ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mmoja yeye mshirikina alikuwa anaganga, kwa hiyo katika kuganga kwake akasikia bana, kule Kenya kuna tajiri mmoja mkubwa sana, yaani yeye ni tajiri kila wakati, kila siku na kila saa, yani kichwani kwake kuna jini. Wamekwenda watu hawa na wale kwenda kumtoa jini huyo, lakini jini amewashinda hawa ambao walikuwa wamekwenda. Sasa yeye akasema, huyo jini huyo mimi anishindi huyo mara moja tu, huyo mimi namtoa huyo moja kwa moja. Kwa hiyo akaambiwa kama hivyo namuweza basi utumiwe pesa, na tajiri yule ametoa pesa nyingi sana, kwa maana ametoa ofa, mtu ambaye atakayeweza kumtoa yule jini kwa sababu anamhangaisha anamtaabisha, basi atapata pesa nyingi sana, atampa pesa kiwango kikubwa sana. Basi yule akafunga safari, akatumwa nauli, akenda. Kufika kule, najua majini na washirikina wale wao huwa wanafanya wanagusanisha kichwa kwa kichwa, sio? Yaani wakati wanapotoa wale majini wale wanagusanisha kichwa kwa kichwa, aisha tena vinapigwa vigoma ushirikina pale viwale. Kwa hiyo sasa yule mshirikina yule mganga yule akaonekana kwamba ananguruma kwa nguvu, akaona labda ndio anamtoa, hatimaye akatupwa kule, tena haja kubwa ya hali ya juu imemtoka tayari, kashafanya kashakufa. Yaani jini kaua moja kwa moja, wale vijini vyake vimekaa pembeni, wale majini wake ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia yale majini imekaa pembeni tayari, washamuingiza katika nini? Katika hasara na katika balaa. Kwa hiyo wale wamekaa pembeni, akauliwa yule jamaa. Amesafiri mwenyewe, amerejeshwa hali ya kuwa ni nani? Maiti. Hii ndiyo hali ambayo ya washirikina, mwisho wao unakuwa ni mbaya tu. Kadhalika vile vile hapa mtaani vile vile kuna mshirikina mmoja maarufu, simtaji, ameshafariki vile vile, akasema mimi huyo namuweza huyo, akenda hatimaye akatupwa huko, hali ya kuwa haja kubwa haja ndogo zinamnyea zinamtoka. Kwa hiyo akapelekwa huku na kule kufanya matibabu, hatimaye akafariki katika hali ya ushirikina wake. Kwa hiyo hii ndio hali ya washirikina. Sasa mtu anakufa hali ya kuwa anakwenda mbele ya Mola wake amemshirikisha Allah jalla jalaluhu, huyu amekula hasara, hasara ambayo ilikuwa kubwa sana. Hakuna matibabu ya kutumia majini. Matibabu hayo si matibabu ambayo yalikuwa sawa, ni matibabu ambayo ya wewe kuacha kumwelekea Allah jalla jalaluhu na kufungamana na majini kwa kuweka sharti maalum, kwa maana kila muda uwachinjie, na ikiwa kwamba hujawachinjia wao wanakufanya wewe kama zezeta. Kama mmoja yeye, kuna mitaa ya kati alionekana tu nguo zote kazivua, tena mtu mzima na heshima zake, tena mtaani anazunguka zunguka, hali ya kuwa yupo kama alivyozaliwa. Watu wakasema, vipi, mbona huyu mtu yuko katika hali hii? Wakaona wakamuuliza mke wake, mbona huyu mume wako yuko hali hii? Huyu amechelewa kutekeleza masharti ya wakubwa. Wakubwa wepi hao? Hao majini ambao yeye anawatumia masharti yao yepi? Kwamba huyu aliambiwa kila kipindi achinje mbuzi, ima mmoja, wawili, watatu, nimesahau. Basi wale watu wa pale mtaani, kwa sababu wao wenyewe ni washirikina, wakaona kwamba hili sio kubwa, wakatafuta mbuzi wakamchinja, wakamchinjia. Baada ya kumchinjia pale pale akawa mzima, akarudi katika uhalisi wake. Mbona niko hivi? Kaamba kwanza, hebu wahi kwenda kujistiri huko ndani, kavae nguo. Sasa hii ndio hali ya washirikina, kwa maana ni watu ambao walikuwa wapo katika hasara, hasara ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo shirki ni kitu ambacho kwa kibaya kinamweka mtu pabaya katika hali ya maisha yake kidunia na akhera. Akifika mbele ya Mola wake, shirki inamweka katika pahala palipokuwa pabaya kabisa. Adhana isha biidhnillah tabarak. Naam. Kwa hiyo anasema wa anna man mata alayhi, na kwa hakika yule ambaye atakayekufa juu yake, ay ala shirki al-akbar, ya shirki ambayo ilikuwa kubwa, falan yughfara lahu, hapatosamehewa kwake yeye, wal jannatu alayhi haramun, na pepo kwake yeye ni haramu. Wadalilu ala annahu lan yughfara lahu, na dalili ambayo inajulisha kwamba yeye hatosamehewa, qauluhu ta'ala, Ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema inna Allaha, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bih, hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na usamehe kinyume cha hapo, liman yasha, kwa yule anamtaka, kama ambavyo Allah alivyoeleza hayo katika sura An-Nisa aya nambari 48. Wa hadha fi haqqi man mata ala dhalika, na hii ni haki juu ya yule ambaye alikuwa amekufa juu ya jambo hilo. Wala taarudha baina hadhihi alaya, wala hakuna kugongana wala kupingana baina aya hii wa baina qauli llahi subhanahu wa ta'ala fi surati Az-Zumar, na baina kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Az-Zumar pale Allah aliposema qul, sema mtume wangu ambie hao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mlokuwa mmefanya israfu juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Kwa hiyo aya hii na aya iliyopita nyuma, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakuna taarudhu wala hakuna kugongana. Lianna qawlahu, kwa sababu kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Hadha fi haqqi man taba, hii ni katika haki yule ambaye mwenye kutubia akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bidalili qawlihi, kwa dalili ya kauli yake pale aliposema la taqnatu, msikate tamaa na rehema za Allah, ay tubu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman taba, basi yule ambaye atakayetubia, taba Allahu alayhi min ashirki, Allah atampokelea toba yake kutokana na kule kuacha shirki, au ghairihi, au kuacha ile madhambi mengineyo sio kwa shirki. Wa qawluhu, na kauli yake fi ayati nisa, katika aya inayozungumzia wanawake au aya iliyokuwa katika suratu Nisa, maana fi ayati surati Nisa, aya iliyokuwa katika suratu Nisa pale aliposema la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe yasiyokuwa hayo, yasiyokuwa hiyo dhambi ya shirki kwa yule amtakaye. Hadha fi haqqi man mata ala shirki, hii ni katika haki ya yule ambaye atakayekufa juu ya shirki, kwa maana amekufa hali kwa yeye ni mshirikina. Faman mata ala shirki, basi yule ambaye atakayekufa juu ya shirki, la matma lahu itlaqan fi maghfirati llahi subhanahu wa ta'ala, hakuna tamaa kwake moja kwa moja kwamba yeye ataingia katika msamaha wa Allah, katika kuupata msamaha huo hakuna tamaa hiyo kabisa, kwa sababu amekufa na dhambi ya kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Wadalilu ala anna aljannata haramun ala almushrik, na dalili ambayo inajulisha juu ya kwamba pepo ni haramu kwa mshirikina, qaulullahi tabaraka wa taala, ni kauli yake Allah tabaraka wa taala, innahu man yushrik billah, kwa hakika yoyote mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, au kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha juu yake pepo mtu huyo, wa ma'awahu an-nar, na mafikio yake ni motoni, wama lidhalimina min ansar, wala hawana madhalim wale wa kuwanusuru. Ay ma lilmushrikina, hawana wale washirikina, alladhina matu ala shirki, ambao walikuwa wamekufa juu ya shirki, ala shirki billahi, wa shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, min ansarin, hawana wale wa kuwanusuru, hawana wale ambao wa kuwanusuru, ay min awanin, hawana wasaidizi, yuqawunahum, wasaidizi ambao watakaowatia nguvu, wayahmunahum, na watakaowahami wao, min adhabi llahi tabaraka wa taala, kutokana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Fadhulmu huna, dhulma hapa katika aya hiyo, yuradu bihi shirku, panakusudiwa kwamba ni shirki, kwa kaulihi taala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika surat Luqman aya nambari 13 pale aliposema inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma ambayo ilikuwa kubwa.
Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wal kafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ni watu ambao walikuwa wenye kufanya dhulma ambayo ilikuwa kubwa. Qala rahimahullahu ta'ala, amesema rahimahullahu ta'ala, wa min anwa'i, na miongoni mwa aina zake, ai ashirku, shirki, duaul amwati wal asnam, ni kuomba kuwaomba wale maiti na masanamu. Lianna duaa ibadatun, kwa sababu dua ni ibada, bal huwa a'zamu ibada, bali hiyo dua ni katika dua au ni katika ibada ambazo zilikuwa kubwa sana. Wa ahammuha, na ndizo ambazo zilikuwa muhimu zaidi, kama saha bidhalika alhadith, kama ambavyo ilivyosihi kwa jambo hilo hadithi an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Ipo hadithi nyingine inasema du'a mukhu al-ibada, dua ni nini? Ni ubongo wa ibada. Hadithi hii inazungumzia dua ni ubongo wa ibada, ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti kwa lafdhi hiyo, na iliyokuwa imethibiti ni hii ambayo inasema du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Thumma tala alayhi salatu wassalam, kisha mtume alayhi salatu wassalam akasoma kauli Allah tabaraka wa taala, akaisoma kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema waqala rabbukum ud'uni, na akasema Mola wenu kwamba niombeni mimi, astajib lakum, mimi nitakujibuni nyinyi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wenye kufanya kibri kutokana na ibada yangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wao wataingia katika moto wa jahannam dakhirin, ay haqirin, hali ya kuwa ni madhalili, kwa maana haqirin dhalilin, hali ya kuwa ni madhalili sana. Fasamma almustakbira an duaihi mustakbira an ibadatihi, Allah akamtaja yule ambaye, akamwita yule ambaye mwenye kufanya kibri kutokana na dua za kumwomba yeye kuwa ni mwenye kufanya kibri juu ya ibada zake. Faduau ibadatun bal a'dhamuha, kwa hiyo ieleweke na ifahamike kwamba dua ni ibada, tena ni bali ni ibada ambayo ilikuwa kubwa yake katika hizo ibada. Faman daa ghaira Allah, basi yoyote ambaye atakayeomba asiye kwa Allah, wa talaba almadd wal auna min ghairihi, na akataka kwamba msaada na nguvu kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yote mawili haya na maana moja, kwa maana msaada, kusaidiwa na kupewa nguvu, min ghairihi, kwa asiye kwa Allah, walajaa li ghairi llahi, na akaelekea kwa asiye kwa Allah, wastaghatha bi ghairi llahi, na akataka nusra kwa asiye kwa Allah, faqad waqa fi shirki al-akbar, mtu huyo anakuwa ameingia katika shirki iliyokuwa kubwa, tena anaqilu min almilla, tena ametoka katika ile mila ya Uislamu. Waqad qala alayhi salatu wassalam, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sa'alta, utakapoomba wewe, fas'alillaha, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta, na utakapotaka msaada, fasta'in billah, mtake msaada Allah jalla jalaluhu. Wa'lam, natambua, anna al-ummata, kwa hakika umma, law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, lau kwamba utakusanyika umma juu ya kukuletea wewe manufaa kwa chochote kile, lam yanfa'uka, haitowezekana kukuletea manufaa illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah tayari jambo hilo amekushafanya nini, amekwisha kukuandikia wewe jambo hilo ulipate. Kwa hiyo kumbe msaada na taufiki yote inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala haipatikani kwa kiumbe. Hata viumbe waseme kwamba sisi wacha tumnyanyue huyu kwa kumpa pesa kadha wa kadha, labda afanye kadha ili anyanyuke zaidi na zaidi, halitowezekana hilo mpaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo awe amemwandikia mja wake. Akimwandikia mja wake, basi jambo hilo litakuwa lenye kuwezekana. Tena Allah atajalia sababu ndogo tu ambayo ya kupita wewe ukafikia pahala ambapo alipokuwa pakubwa. Na ndio maana unasikia kwamba kuna watu wametajirika kwa 5,000 tu, yaani kwamba mtu kapewa 5,000 akaona 5,000 hiyo afanyie biashara, azalishe kidogo kidogo, akazalisha ikawa 10,000, akatoka 10,000 ikawa 20,000, Kutoka 20,000 ikawa laki, akenda akenda mpaka sasa hivi anahesabika kwamba yeye ni mtu tajiri sana kwa pesa ambazo Allah alizokuwa amemruzuku. Sasa lakini mtaji wake ulikuwa bei gani? 5,000. Hebu jiulize wewe, 5,000 ushazikamata ngapi? 5,000 wewe katika maisha yako tangu upate akili zako ushazikamata ngapi 5,000? Nyingi sana, hazina idadi. Lakini je, umekuwa kama yeye? Yaani kwa kumiliki 5,000? La, hukuwa kama yeye. Kwa hiyo maana yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huyo amemwandikia awe vile, tena kwa hikma yake. Mtu asije akasema labda Allah anaonea. La, hakuna kitu hicho. Allah yeye anafanya mambo kwa hikma yake, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anawajua waja wake. Huyu anamjua kwa sababu kila kitu yeye ndio ambaye alikuwa amempa, na huyu anamjua kwa sababu kila kitu yeye ndio ambaye Allah alikuwa amempa, na anajua kwamba huyu mwisho wa maisha yake ataishia hapa, na huyu mwisho wa maisha yake ataishia hapa. Yeye Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo huyafanya hayo kwa hikima yake. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, basi katika haya maisha ya dunia apate manufaa, awe ameandikiwa na Allah. Sasa ikiwa kwamba aandikiwe na Allah, ina maana sisi waja inatakikana tujielekeze kwa Allah, kwa sababu kwa Allah ndiko ambako kuna kwa mafanikio ya kweli. Lakini wengi wa watu unakuta upande wa Allah wanauzembea. Naam, ameweka nambari 2, anasema sabaka takhrijuhu, hadithi tayari imekwisha kutangulia kutolewa kwake. Wa a'immatu dhalal, na maimamu ambao waliokuwa upotofu, alladhina, wale ambao khafahum an-nabiy, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahofia ala ummatihi, katika umati wake, la yazaluna ila al'an, hajaacha kuwa mpaka katika zama hizi au mpaka hivi sasa, yahuthuna nasa ala du'ai al-amwat, wanawahimiza watu katika kuomba. Kuwaomba nani? Kuomba maiti. Nasema wewe bana, ukienda katika kaburi la walii fulani ukiomba shida yako unatatuliwa. Au wewe hujapata mtoto sijapata mtoto, basi wewe chukua sehemu yako asiri. Na hususan wanawake ndio wanaambiwa hivyo, kwa maana atoke usiku mwanamke aende mpaka katika kaburi la walii fulani, akesha ile sehemu yake ya siri aache wazi, kwa maana agaragishie ule utupu pale katika ile sehemu yake katika kaburi ile, ili walii atie makarama yake katika ule utupu wa mwanamke. Akesha akitoka hapo sasa, mwanamke akikutana na mume wake, basi yeye anabeba nini? Anabeba mimba. Kwa hiyo tena apatikana mtu ana fasaha akaeleza hayo mbele ya watu ambao mazezeta, mbele ya watu ambao macho yao akili zao zimejaa mafuta taa na hawajui kwamba hii ni shirki, na yule ambaye anamwambia pia yeye ndo amezama. Kwa hiyo mtu sasa anaonekana usiku anatoka anaelekea katika kaburi hilo la walii fulani, anakwenda anagaragisha ile sehemu yake ya siri, basi hapo ndiyo anaitakidi kwamba yeye atapata mtoto. Kwa hiyo anahimiza watu mpaka hivi sasa kuomba, wal istighathati bihim, na jambo la kutaka nusra kwa wao, yani kutaka nusra kwa wao, wal istinjad bihim. Al istinjad bimaana al isti'ana, yani kwa maana ya isti'ana, kuwataka msaada hao. Wayaquluna lahum, na wanasema kuambia wao, hadha yusamma tawassula, hii inaitwa tawassul, kutawassal. Wa yusamma shafa'atan, na inaitwa kwamba shafaa, uombezi. Wayuwarrituna alawam tawri'an adhima, na wanawaingiza wale watu ambao walikuwa maawamu, wale wasiojua kusoma. Yuwarritu bimaana yuqi'uhum, wanawaingiza fi amri la khulasa lahu minhu, jambo ambalo lilikuwa mtu hawezi kutoka tena. Ndiyo maana ya yuwarritu. Yuwarritu kwa maana yuqi'u, mtu anaingiza fi amri, katika jambo la khulasa lahu minhu, hakuna mtu kutoka katika jambo hilo. Kwa maana mtu anapachikizwa hizo itikadi zinamkaa kiukweli kabisa. Mtu unakuja kumlingania, unamtoa katika sehemu ile, anakuwa ni mgumu, hawezi kutoka, kwa sababu yeye anaitakidi kwamba haya ameambiwa na shekhe wake katika mji wake. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Hata inna ahad alawam, anasema shekhe, hata mpaka mmoja katika wale maawam, maratan, mara moja, sami'tuhu, nimemuomba, nimemsikia mimi, yad'u ghaira Allah, akiomba kumuomba asiyekuwa Allah. Fanasahtuhu, mimi nikamnasihi mtu huyo. Wa akhadtu aqra'u alayhi alayat, nikawa namsomea aya fi anna duaa ibadatu, ya kwamba dua ni ibada, la yajuzu an yusrafa li ghairi Allah, Haifai kuelekezwa dua hizo kwa siku wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla qawlihi ta'ala, mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema, ambayo ipo katika suratu Al-Ahqaf aya nambari 5, Allah anasema waman adallu, na ni nani ambaye alikuwa mpotevu zaidi, mimman yad'u min dunillah, kuliko yule ambaye anaomba, yani kuliko wale ambao wanaomba min dunillahi, kinyume cha Allah, man la yastajibu lahu, yani kumuomba yule ambaye hawezi akawajibu, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya malipo. Wa hum an duaihim ghafilun, na wao kutokana na kuomba kwao au zile dua zao wameghafilika nazo, hawajibu kila kitu chochote kile. Wa mithlu qawli llahi tabaraka wa taala, na mfano wa kauli yake Allah subhanahu wa taala, walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao wenye kuomba kinyume chake Allah subhanahu wa taala, ma yamlikuna min qitmir, hawezi kumiliki hata ule ugozi wa kokwa tende. Tende ile ukishakula tende pale katika kokwa pale ukibambua hivi utakuta kuna ugozi, yani ulaini hivi, sijui umefahamu, ule unaitwa qitmir. Hata ule hawezi wakaumiliki. Lakini watu kwa sababu shetani kashapoteza, basi wao ndo wanakwenda kuwaomba hao, wanamwacha kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kumuomba asiyekuwa Allah. In tad'uuhum, ikiwa kwamba utawaomba wao, la yasma'u du'aakum, hawasikii maombi yenu. Walau sami'u, na lau kwamba atasikia, mastajabu lakum, hawatoweza kukujibuni maombi yenu. Wa yauma alqiyamati, na ikifika siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakukanusha ule ushirika wenu, kwa maana wataukanusha ule ushirika wenu ambao nyewe mliomshirikisha Allah kwa wao. Wala yunabbiuka mithlu khabir, wala hatakupa habari mfano wa yule ambaye mwenye habari za kweli, ambaye ni Allah jalla jalalu, ambaye yeye ndio ambaye atakayekupa habari za kweli. Kwa hiyo mtu anatakana asimshirikishe Allah, bali amuelekee Allah jalla jalalu. Allah anaeleza hayo katika sura Fatir aya nambari 13 mpaka 14. Wa mithlu qawli Llahi tabaraka wa taala, na mfano wa kauli yake Allah tabaraka wa taala aliyosema, qul ud'u alladhina za'amtum, sema mtume wangu, ambie hao waombeni wale ambao nyinyi mnojigamba, min dunihi, kinyume chake, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, hawatoweza kukuondosheni madhara kutokana na nyinyi, wala tahwila, wala kuyabadilisha hayo madhara. Mwingine yeye asema yani hawa waganga hawa wao wanaondosha haya matatizo, wanatatua haya matatizo. La, hawatatui matatizo. Na mja kujaribiwa kwa mitihani ya maradhi, kujaribiwa kwa mitihani hii na ile, haya ni majaribio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwajaribu waja wake hapa duniani. Huyu kampa maradhi haya, huyu mwingine kampa huyu, huyu mwingine kampa utajiri, huyu mwingine kampa maskini. Huyu tajiri hatakikani yeye kwenda kumshirikisha Allah, na huyu maskini hatakikani kwenda kumshirikisha Allah, na huyu mwingine hatakikani yeye anaumwa kwenda kumshirikisha Allah, bali waja wote wanatakikana imani zao zifungamane na Allah jalla jalaluhu. Mwingine anasema mengi mwelekea Allah, naona huko kutarefuka, sijui umefahamu kutarefuka, mimi nataka shortcut, yani njia fupi tu nipite pap, agasha tatizo langu liondoke moja kwa moja. Kwa hiyo shortcut hiyo maana yake mtu anaingia katika jambo la kumshirikisha Allah. Ukisoma sira ya Mitume sallallahu alayhi salatu wassalam, hakuna viumbe ambao walikuwa wamejaribiwa kwa mabalaa tofauti tofauti na kwa mitihani ambayo ilikuwa mikubwa sana kuliko mitume wa Allah. Wao walijaribiwa, tena majaribio yao yalichukua muda mrefu sana. Hebu tumsome mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alijaribiwa kwa mitihani ambayo ilikuwa mikubwa. Walimroga watu pale Maka, walimroga wakamfanyia nini? Ushirikina. Na urogaji huo ukawa kwamba umeendelea kwa baadhi ya maulama wanasema kwamba yale maradhi yalimchukua mtume kwa muda siku 41, wengine wanasema zaidi hapo. Akawa kwamba ana nini, anaona kama anashika kitu kumbe hakuna kitu, anaona kama kitu kinakuja kumbe hakipo. Akawa kwamba ule urogaji umempata mtume sasa. Lakini urogaji huo wao walikusudia wamroge mtume ili mtume afanye nini? Afe, ili utume ufanye nini? Utoweke. Lakini Allah yeye kwa hikma yake akajalia ule uchawi ambao walikuwa wamefanya wale washirikina umpate mtume, lakini si katika ile namna ambayo wao waliokusudia. Ni majaribio ambayo amemjaribu mtume wake, akawa anamuelekea Allah, anamuomba, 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 anamuomba katika masiku, lakini bado amejielekeza kwa Allah, hajatoka upande wa Allah mpaka Allah akamtatulia shida yake. Lakini Lau kwamba ingelikuwa watu wa kawaida wengine, basi wao ingelikuwa shaondoka upande wa Allah, washaingia katika upande wa ushirikina. Kadhalika Nabiyullah Ayub amejaribiwa kwa mitihani tofauti tofauti, mpaka kiwiliwili kikaa kinatoka usaha, kinatoka wadudu. Baadhi ya wake zake wakamwambia, sisi kwa hali hiyo bana hatuwezi tukaishi na wewe. Wakadai talaka, uzalendo ukawashinda, wakaachwa, akabakia mke wake mmoja tu, akadumu naye, akaendelea naye, akamshughulikia mume wake mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anajua kwamba hapa sinatosha mja wangu kumjaribu, akamuondoshea mitihani ile. Yaani ulibakia ulimi tu, lakini kila sehemu unaigusa kwamba tayari shaoza, inatoa mafunza. Mtume wa Allah huyo Nabiiullah Ayub. Sasa vipi sisi tunajaribiwa kwa mitihani midogo tu tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwa baya sana, tunauza akhira yetu kwa ajili ya dunia yetu. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, sema waombeni wale ambao nyinyi mnojigamba kinyume cha Allah. La yamlikuna mithqala dharratin, hawezi kumiliki mfano wa uzito wa mdudu chungu, fi samawati wala fil ardi, katika mbingu saba wala katika ardhi. Wama lahum fihima, wala wao hawana katika mbingu saba na ardhi, min shirki, ushirika wote. Wama lahu minhum min dhahir, wala hawana wao kwake yeye Allah, yani wama lahu, wala Allah hana yeye, minhum, kutoka kwa hao ambao wao wanawashirikisha, min dhahiri, msaidizi yoyote. Allah hana msaidizi wala hahitaji msaidizi, lakini Allah yeye amewaleta waja wake duniani kuwafanyia mitihani. Kwa hiyo kila jambo ambalo unalikuta kwamba wewe labda ulilitaka jambo hili liwe hivi, lakini likaa kinyume chake, sema kwamba huu ni mtihani, Mola wangu ananijaribu na natakana kwamba mtihani huu mimi niufaulu nisiufeli. Jielekeze kwa Allah jalla jalaluhu, basi Allah atakutatulia mtihani huu, na huku ukitarajia rehema zake na pepo yake. Wa aqra'u alayhi ahaditha, na nikamsomea hadithi fi hadha albab, katika mlango huu. Thumma lamma intahaitu, kisha zama nilipomaliza, wafahima al-amra jayyida, na akalifahamu jambo vizuri sana. Wattadaha lahu, na ikabainika kwake, qala li, akasema kunambia mimi, ana min baladi kadha, mimi ninatoka katika mji kadha wa kadha na kadha. Samma li baladahu, akantajia ule mji wake. Ma ahadun qala li hadha alkalam, hakuna yoyote katika mji wangu mimi aliokuwa ameniambia maneno haya. Kuna baadhi ya miji watu wamezama katika ushirikina, wamebobea katika ushirikina, yani shirki imezagaa. Wewe ukitaka kuwajua hao, fika katika ile miji ya Maka na Madina katika kipindi cha hija au umra ile ya Ramadhani. Ingia katika ile miji utawakuta watu namna wanaofanya shirki wanatoka katika miji yao. Washaambiwa kwamba wewe ukifika katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza nitolee salamu, nifikishie salamu, kisha baadaye omba, muombe Bwana Mtume akutatulie shida zako. Sijui umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa watu wanakwenda pale wanaomba na wengineo wanajitupa pale wanagaragara, na ndio maana pakawekwa uzio, watu hawafiki. Na wengineo katika yale makaburi ya wale mashahidi wanakwenda wanagaragara, wanaomba, kuwaomba wale ambao walala pale, ni jambo ambalo kwa baya sana. Ai anna alulama, kwa hakika maulama kanu yakuluna lahu, walikuwa wakimwambia hao maulama waliokuwa katika miji yake, wanamwambia hadha tawassulu, hii ni tawassul. Wa asharuhu, na wakimuhisisha wakimjulisha, anna hadha almadda lilyadain, kwamba huku kunjua mikono, yani mtu kukunjua mikono yake miwili, wa duaa li ghairi llahi, na kuomba kwa asiye kwa Allah, min alanbiyai, kuomba manabii au alawliya, au kuomba mawalii au ghairi dhalika, au wengineo, inama huwa tawassul, kwa hakika hilo anasema kwamba ni tawassul. Walam yusmi'uhu ayati tauhid, wala hawajamsikilizisha yeye aya za tauhidi, wa ayati ikhlasi du'a lillahi, na aya za kutakasa ile dua kwa ajili ya Allah. Fahadha mimma yubayinu lana, basi haya yote ni miongoni mwa mambo ambayo yanatubainishia sisi ma sabaka, yale ambayo yalishakutangulia, khuturata a'immati dhalali ala nnas, hatari za wale viongozi ambao walikuwa potofu wenye kuwapoteza watu. Panatosha hapo kwa leo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuondokea katika nukta hiyo, wal istighathatu bihim, na kutaka nusra kwa hao, tutakuja kuona kwa urefu wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu a'lam.